Ya, tukimwongelea Shilole ni moja ya wanamama au ya wanawake wajasiriamali, wanawake ambao wanajituma sana. Kwa mtu anayemjua Shilole, unavomjua unajua ni mwanadada ambaye anajituma, mwanadada jasiri, anajikubali japokuwa ni changamoto za maisha. Shilole ni mwanamke ambaye amefahamika kitambo na anamiliki CEO wa Shishi Food. Tunaelewa kabisa Shilole kwanza ishawahi toka na Nuh Mziwanda kipindi cha nyuma, wakaja akaachana, tukaona Shilole mapenzi yake akayahamishia moja kwa moja kwa mwanadini, lakini Shilole mwenyewe anasema kwamba alikuwa sio mwanadini, ni jamaa muongo muongo, alikuwa anatafuta tu kike, alikuwa anataka ajiweke kwake Shilole. Tunajua baada ya Shilole kutoka kwa Nuh Mziwanda, Shilole alienda kwa Uchebe, mzee wa spana. Uchebe tunajua ni mtu ambaye anafanyia garage na ni mmoja wa watu saizi famous, wamefahamika sana kutokana na kutoka na superstar mwanamke hapa Tanzania Shilole. Yeah, as you know, Shilole alikuja kutuweka wazi kuhusiana na sakata ambalo lilichangia waachane na Uchebe. Uchebe tunajua alimtwanga vibaya mwanadada Shilole, alimvimbisha vimbisha ovyo usoni, lakini Shilole tuliona kipindi amevimbishwa kuposti, baada ya kupona fresh ndo alikuja kuposti. Kwa unakuja kuangalia mwanadada Shilole aliona atemane na bondia Uchebe, na Uchebe baada ya kutemana na Shilole tukaona tabia fulani zikaanza kujifichua, tukaona ameanza kuwa mtu ambaye anasimama kwenye video, yani vixen video. Yeah. Kama tunavyoelewa Uchebe na Shilole wameachana takribani miezi miwili imepita, na hawa ni watu ambao wanafahamiana. Tumeona jana au siku ya Jumapili Uchebe na Shilole walipokutana katika Wasafi Village au Wasafi Bashi Party. Tunajua ilikuwa ni bashi ambayo walikutana na mastaa kadha wa kadha, kina Irene Uwoya, Vanny Boy, Zuchu, kina Mbosso Khan, Lava Lava, walikuwepo mastaa wengi pale. Lakini kitu ambacho kilishangaza Uchebe na Shilole baada ya kugumiana pale, Uchebe akawa anamuogopa Shilole, ila Shilole ni mwanadada ambaye ana confidence all day all time, na Uchebe inasemekana amepata dili pale Wasafi. Sasa hatujajua ni dili gani amepata Wasafi, na amesema mapenzi hayanunuliwi, bali mapenzi yanatoka moyoni, hata Mungu anatupenda. So yani Uchebe ana force kwamba Shilole amrudishe, lakini ndio hivyo, Shilole alishaamua mambo mengine na ameamua kumove on. Baba Levo ndo mshauri kwao, Uchebe amtafute labda Baba Levo anaweza akampata mke wake Shishi.